Vikosi vya jeshi hii leo vilimuandalia Rais Mwai Kibaki sherehe ya mwisho ya kumuaga kama amri jeshi wao mkuu. Sherehe hiyo ilifanyika katika makao makuu ya jeshi la angani huko Moi Air Base Eastleigh. Rais Kibaki alitumia fursa hiyo kuwapongeza wanajeshi wote kwa ushirikiano wao mzuri katika kipindi chake cha uongozi. Naye mkuu wa kikosi cha ulinzi Jenerali Julius Karangi akiahidi kwamba wanajeshi wako tayari kufanya kazi na serikali yoyote itakayokabili nchi hii. Frank Otieno alihudhuria shughuli hiyo na sasa anatupasha matukio hayo.
Inapiga saluti hapo kwa heshima kwa kukutakia kila la heri. Hivi sasa ikibeba bango linalosema "Best wishes sir", ya kwamba
Ndege za wanajeshi wa angani hii leo zilipaa kwa madaha kumpa heshima zake amri jeshi mkuu Rais Mwai Kibaki aliyekuwa hapa kupokea heshima zake anapoelekea kustaafu.
Nyaga. Kikundi cha kwanza kikiwa kinaongozwa na Meja Emmanuel Kaliamkur, anayebeba bendera ni Luteni Dickson.
Gwaride la heshima liliandaliwa na vikosi vya ardhini, angani, majini na kukaguliwa na rais akisindikizwa na mkuu wa vikosi vya ulinzi Jenerali Julius Karangi. Wanajeshi walimkabidhi rais zawadi kochokocho ikiwemo trekta ya kulima mashamba, ng'ombe wa maziwa na zawadi nyinginezo za kumpelekea mama wa taifa Bi Lucy Kibaki ambaye kwa muda sasa hajaonekana hadharani.
We appreciate your willingness to place your lives in the harm's way to guarantee our peace and security.
Mkuu wa vikosi vya ulinzi Jenerali Julius Karangi alisema jeshi la Kenya halitayumba kuhusu uongozi au serikali inayokubaliwa na Wakenya.
We shall tenaciously defend our core values of remaining purely apolitical, subservient to the civil authority elected by the people of this country. We shall continue to uphold a high degree of professionalism and respect for our oath of allegiance.
We have achieved as a ministry is because of your unwavering support and invaluable guidance.
Rais Mwai Kibaki amekuwa rais wa pili katika Jamhuri ya Kenya kuagwa kwa taadhima baada ya rais mstaafu Daniel Arap Moi kufanywa hivyo mwaka 2002 na vikosi vya jeshi nchini. Rais Kibaki amewaasa wanajeshi wote humu nchini kwamba jukumu ambalo wako nalo ni jukumu nzito la kuhakikisha kwamba ulinzi uko nchini, akisema kwamba kazi waliofanya nchini Somalia ni kazi inayostahili kongole.
I want to specifically commend our defense forces for their sterling role in the liberation of our neighboring state of Somalia.
Rais Kibaki atakagua gwaride la heshima kwa mara ya mwisho pale atakapokuwa akimpokeza mrithi wake uongozi katika sherehe ya kumwapisha rais mpya wa Kenya. Hii inategemea uamuzi wa majaji sita katika mahakama ya juu wanaosikiza kesi iliyoko kati ya muungano wa CORD na Jubilee. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.